Ni mtaa wa Ituha, kata ya Ilomba. Eneo hili ambalo naliona ndipo ambapo riziki ya kijana wetu Yohana Japhet ambapo inapatikana. Ulaji wake na kuendesha familia hapa ndipo ambapo unapatikana. Ni machimbo ambayo wanajihusisha katika swala zima la upigaji au ubondaji wa mawe. Huyu ndo kijana ambaye yeye anamlea bibi yake kwa chochote ambacho anakipata, lakini vile vile pesa ambayo anaipata katika eneo hili ndio ambayo inamfanya imsogeze katika masomo yake. Ni mwanafunzi na mwaka huu anaingia darasa la 7. Yohana, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mambo yanaendaje?
Vizuri.
Hali inaendaje hapo?
Vizuri.
Inaenda vizuri kabisa.
Ndio.
Umri wako ni miaka mingapi?
14.
Miaka 14.
Ndio.
Umeanza kufanya hii shughuli ya machimbo ni muda gani?
Muda gani? Ni muda sana.
Muda mrefu sana.
Ndio.
Nani alikuruhusu?
Mimi nilikuwepo wenzangu wakiiba afu mimi nimekaa nyumbani. Shangaa wananisingizia mimi, washangaa napelekwa jela. Niko niwage nakuja na kaka huku na nafanya kazi hata kidogo aonekane niwe sio mwizi. Ndio. Ndo nilikuwa napatia hela huku huku. Na nikipata hela ndo nasaidia nyumbani bibi hela ya mboga.
Okay, ulikuwa unamsaidia bibi hela ya mboga. Shuleni vipi?
Vizuri.
Unaendelea vizuri?
Ndio.
Na kipindi kile unaingia darasa la 7.
Ndio.
Ulikuwa unawezaje kuweza kufanya kazi na kwenda shuleni kwa wakati mmoja?
Nilikuwepo nikienda nanilia shuleni. Nimeenda shuleni imefika Jumamosi venye vile tukiwahi kurudi. Naingia chimboni, nikiingia mitihani, ikifika jioni jioni naandika mitihani yote, mwalimu akituambia tuandike mitihani yote 7 basi. Ndio nikipata hela nanunulia peni kama imeisha, kama daftari imeisha, limeisha hata moja nanunua.
Changamoto kubwa ambayo unapitia katika kazi yako na ya nyumbani kifamilia, changamoto gani?
Kwa kulala.
Changamoto ni sehemu ya kulala.
Ndio.
Upande wa chakula ukoje? Kwa siku mnakula mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja kwa siku.
Ndio.
Na shuleni masomo yako yanaendaje?
Vizuri vizuri.
Vizuri vizuri, sio sana.
Ndio.
Ukipata nafasi ya mtu kukusaidia katika masuala ya elimu nyumbani, ni kitu gani ambacho unatamani sana usaidiwe ukiwa pale nyumbani na bibi?
Watusaidie kunanilia.
Sehemu ya kulala, upande wa chakula,
Ndio. Na yenyewe acha. Ndio.
upande wa shuleni nini usaidiwe?
Nisaidiwe. Nisaidiwe traki za shule hazipo na madaftari tayari tumeshapewa na peni.
Ndio.
Tuition zijaanzishwa mimi kusaa niendage hata tusheni.
Tuition. Unatamani upate tuition. Sawa sawa. Ukipata mtu ambaye anasema uache kazi ya machimbo atakusaidia, utakuwa tayari kuacha kazi ya machimbo?
Ndio.
Uko tayari kuacha kazi ya machimbo?
Ndio.
Una lolote pia la kumwambia kiongozi Dr. Tulia? Kwanza unamfahamu Dr. Tulia?
Nimewahi kumuona muda sana.
Umekuwa na muda mrefu sana.
Ndio.
Ukipata nafasi ya kukutana naye, unaweza kumwambia kitu gani kizuri ambacho kitakuwa ni msaada kwenye maisha yako wewe,
Naweza kumwambia anianzishe tushe na nanilia niwage yani siendi hata kwenye machimbo niwage napata hela kusema yenyewe itakuwa inanisaidia kwenye vitu vidogo vidogo.
ya shuleni na nyumbani? Kijana Japhet, Yohana Japhet, umeweza kusikiliza yale ambayo anayahitaji, lakini kikubwa zaidi changamoto ambazo anapitia kuanzia darasani, lakini hali ya nyumbani jinsi ambavyo ilivyo. Tamanio lake ni kubwa sana, ni mtu kumshika mkono Inawezekana akaacha kabisa kazi ya machimbo na akafocus katika swala zima la elimu. Hii ni moja ya kitu ambayo inagusa sana, na mambo mengine yanayoendelea katika eneo hili hapa nadhani umeweza kuyashuhudia. Of course taarifa uipokee na naamini kabisa atatabasamu hivi karibuni.